Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada sio mwanadada jamani, tuko hapa na Mama Dangote, mama Kizachema. Mama Dangote bwana ameweza kuposti video kwenye akaunti yake ya Instagram akionesha maandalizi ya video ambazo nimetoka kukuletea za kina Tiffah, Nillan na wajukuu wote kwa ujumla, kina Taraji, Taia wakiwa wanachora na nini pale nyumbani. Na Mama Dangote hapa bwana ameposti hii video akiwa anaandaa sasa yale mazingira na nini ya kuwa anachora na nini, unajua zile. Sasa kwenye comment section kila mmoja alikuwa anajaribu kuongea lake, ambapo Esma akaja tu akasema kwamba Mama Dangoenga. Eti Mama Dangoenga. Huyu akaja Mama Dangote akamjibu kwa kumwambia kwamba asante Auntie Esma for the paintings kwa watoto. Huyu akasema kwamba Bi Sandra nakupenda nakupenda walai. Anasema kwamba Allah akuhifadhi na husda. Kwa sababu kwamba toto la yule mdangaji wa taifa, anasema ndo litakaro jamani. Yeah, so hawa ni Zari Nation, sijui wana huyu akaja akasema kwamba huna adabu wewe. Alikuja kukutangazia anateseka. Anasema nyie ndo mnateseka, maana hawapiti kwamba maana hawapati kwamba maana hawapatilizi, yuko mbali kama ndo sijui huyu ana maana gani, ameandika ovyo ovyo by the way. Huyu akasema kwamba bibi mbaguzi sana, wajukuu wa Zari tu kwa kuwa yule tajiri wenu, kwamba kwa kuwa tajiri, kwamba kwa kuwa ni tajiri Zari. Anasema kwamba wale wenzangu na mimi wanaonekana si vitoto. Anasema kwamba sijui akufaae na kitanda hakizai haramu. By the way, okay, ameandika kwamba hajui akufaae na kitanda hakizai haramu. Maana alikuwa anaonyesha kwamba hujui akufaae na kitanda hakizai haramu. So inabidi wapende wote. Kwa sababu kwamba kwa nini usiwaambie mama wa hawa watoto wengine wawapeleke hapo watoto wao hapo. Anasema kwamba mbona akiwepo Tomkaka peke yake sioni mkisema anawabagua watoto wa Zari Boss Lady. Anasema ubaguzi unaonekana tu wakiwepo watoto wa Zari, ila wakiwepo wengine ubaguzi hauonekani. Yakasa kwamba hamuishui majambo aisee. Haya, leo nani anakata kucha? Yakaja akasema nimecheka kweli kweli. Yakasema kwamba ndo nimecheka kwa nguvu. Kwa sababu kwamba anasemaje? Anasema nafsi dhaifu na roho mbaya. Anasema angalia tu, sio mpaka useme yupo na raha zake na watakao msapoti, kwani huyu sijui ameandika madudu gani. Huyu akasema kwamba unaandaa nini Mama Dangote, mbona sijaelewa? Kabla watu hawajaelewa kwamba hapo ni issue za uchoraji na nini. By the way, Mama Dangote kamjibu Esma Platnumz pale kwamba hizo ni vifaa vya kucholea. Yakasema kwamba painting, watoto ujukuaje ku have fun na paint. Yakasema kwamba Arusha napata wapi hivi vifaa jamani, nifanye na mimi, nifanye na mama yangu. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba mama by the way hapa anasema kwamba asante kwa kutuamini, session ilikuwa nzuri sana. Hawa ni watu ambao waliandaa hiyo vitu kwa ajili ya kuchora kwa Mama Dangote. Kwa sababu kwamba mama harusi ya Zuchu na Simba tayari nini? Akasema kwamba watoto wanachora wewe sio harusi. Kwa sababu kwamba ile kadi ulionipa imeliwa na panya udugu. Nitumie boda, kwamba nimtume boda unipe nyingine. Akasema kwamba unaweza kuchora. Akasema kwamba nyie amkeni Zuchu anavishwa pete. Jamani watu ni wajinga. Amkeni Zuchu anavishwa pete. Haki ya Mungu. Na huyu akaja akasema kuna nini tena Mama Dangote? Akasema pia kwamba kwa wale wote ambao mna followers wachache, okay. Kwa sababu kwamba jamani mtapata laana ya bure nyie. Kuna mjinga pembeni yangu anauliza kaweka kitu ndani, kuna kitu gani? Hivi hamna aibu nyie wakaka wa siku hizi?
Yakasa kwamba mama, Mwenyezi Mungu akulinde. Kwa sababu kwamba Mama Dangote anawapenda sana wajukuu zake, yani sana Mama Simba la Masimba. Kwa sababu kwamba bibi bora wa mwaka, bibi anapenda sana watoto wake. Atholic nani atashinda? Huyu akaja akasema kwamba too much, anasema much love to you Mama Dangote. Yakasema kwamba lingenyesha mvua maana kila siku amuishiwi sherehe hapo lo. Huyu akasema pia kwamba nitumia namba zako. Huyu akaja akasema pia kwamba nasemaje, anasema kwamba kibibi kina mambo mengi hichi kuzidi pilau. Si ungepumzika tena haya mambo mengine jamani, umwachie yule mjukuu wako tumbo tumbo. Waisema yule tipo tipo jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba no jamani, sasa mtoto anaingiaje huko, tuweni wastaarabu kidogo. Kwa sababu maisha yanakusumbua ndugu yangu. Anasema kwamba sasa hii message yako na hii video mbona haviendani kabisa. Muombe Mungu akupe maisha mazuri, uache chuki. Kwa sababu kwamba ujisikie nafsi yako inakuuma ndani kwa ndani, kisa mama wa mwenzako, kwamba kisa mama wa mwenzako. Anasema kwamba akiwa anaenjoy maisha yake na wanaye aliyepata naye taabu kwenye maisha yao. Anasema kwamba halafu leo Mwenyezi Mungu amemjalia mwanaye, unatakiwa umpe congratulation hapo walipofikia. Iko siku na wewe Mwenyezi Mungu atakupa na yeye atakupa kama yeye na mwanaye. Kwanza kwamba na wewe umejisikiaje, utoe comment ya kijingajinga. Kuna watu ni wajinga jamani, wewe ni namba moja. Unamsemaje mtoto mdogo asiyekuwa na kosa lolote? Kwanza kwamba wivu utakuua, tafuta pesa. Kwanza kwamba subiri uzae kwanza jamani, kabla ya kumuita mtoto mwenzako tumbo tumbo. Kwanza kwamba kuwa na busara wewe hata kidogo basi. Mbona unaropoka tu kama tumekunywa maji ya chooni. Kwanza kwamba hapo nimesema kibaya kipi jamani, lakini kwani wakitumia wajukuu zake kuna ubaya wowote? Okay.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.